I want to tell you something. Don't consider the situation or the status of the church. Consider the word of God. Everything in this world will perish, but the word of God will remain the word of God. Nasema neno la Bwana litasimama. Neno la Bwana litasimama. Watu wanaamuka wanajiita mabishop, but there is not the word of God. But today I want you to listen. I want you to listen, my friend. Be careful from today. Don't follow people. Don't follow the crowd of people. Follow the word of God. Follow the word of God. People perishing with the crowd. My friend, you will not perish. Hautaangamia kwa sababu ulifuata neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba na mwanamke Msamaria alipoenda pale kisimani akampata Yesu, Yesu akamwambia, "Nipe maji ninywe." Yule mwanamke akashangaa, akauliza, tangu lini Wasamaria na Wayahudi wakapatana? Yesu akamwambia kwamba ungelijua mimi ni nani unaongea na yeye, ungelijua mimi ni nani, ungenipa maji ya kawaida nikakupa ya uzima. Ungenipa maji ningekupa ya uzima. Kuna watu hawana uzima kwa sababu hawajaamua kwa maisha yako kumpea Kristo maji ya kawaida. Haleluya! Kuna watu, yule mama aliona tu hapa ni kisimani, na kupata mtu kisimani, mtu mwenzako anachota maji. Hawakujua ya kwamba huyu ni mtu ambaye anayetambulika mbinguni. Huyu ni mtu anayeogopewa na Lucifer. Huyu ni mtu anayeogopewa na malaika wa shetani. Huyu ni mtu anayepigiwa saluti akiingia lango za mbinguni. Na imagine wewe ndio umembeba ndani ya moyo wako. Ayayaya, kuna mtu hajatambua. Wengine wamechukulia kuja kanisani, kuja na kuondoka nyumbani ni kawaida. Hey, it is not normal, my friend. Kutoka siku ya leo ukija ndani ya nyumba ya Bwana, unakuja kupokea maji ya uzima ndani ya maisha yako. Kuna kitu ya kwamba unapokea, haijalishi ukiona mbele yako unaiona mbaya. Kuanzia siku ya leo badilisha mawazo yako, ujue ya kwamba unaenda kupatana na aliyepatana na mama Msamaria, mama ambaye aliyebadilishiwa maisha yake, mama ambaye aliyebadilishiwa mawazo yake. Ukikuja hapa usiseme na kwenda kupatana na fulani, patana na aliye wa mbinguni, utapatana na aliye hai, kwa sababu yeye anafungua, anatawala, anaponya.
Oh yes.
Haleluya, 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 Haijalishi wanakupeleka wapi, haijalishi wameandika nini kwa vitabu vyao, haijalishi wamesema nini, hizo vitabu wameandika, hiyo hayo mawe wameandika, chochote chenye wameandika ndani ya maisha yako hakitatimia kwako.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba lile jiwe wamebingirisha litawarudia. Hiyo ugonjwa wamekusukumia itarudi kwao. Hiyo mishale uliyoiona usiku mama ilikuwa ni mishale ya kukumaliza, itawarudia wenyewe, itawamaliza wenyewe. Hakuna mmoja uliokunona, kwa sababu kuna yule ambaye anaitwa Mungu ndani yako. Wakituma kitu chochote kikudhuru, hakitakupata, kwa maana ndani yako utakuwa na mlinzi. Ndani yako kuna yule anayekuzingira. Wacha watu wazingirwe na maaskari, lakini yeye anasema ya kwamba ingekuwa sio yeye kulinda mji, hata walinzi wangefanya kazi ya bure. Nakwambia kuanzia siku ya leo, toa uoga ndani ya maisha yako. Wacha kuwaogopa wale wanaoua, wacha kuwaogopa wale wanaoenda kwa mganga. Kuanzia leo hii, yule Mungu ambaye aliyeua Mungu wa mbinguni ataua wale watu wametawala maisha yako, ataua vile madhabahu inayonena ndani ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Another power. Receive another power. From today you will not be a failure again. You will not be desperate again. Inside you there will be a power. Nakwambia ndani yako kutakuwa na nguvu itakayokushindania, itakayotetea watoto wako wakiwa shuleni, itakayotetea mume wako. Ndani yako hakuna mauti tena, ndani yako hakuna failure tena, ndani yako hakuna mauti tena, ndani yako hakuna uoga tena mama.
Simu iko live. Hii inachukua hapo ndio iko live.
Biblia inasema ya kwamba na sanduku la Mungu, sanduku la Mungu lilipotolewa pale Gathi, wakaita washehe wote, shehe wote wa Wafilisti wakakuja wawaze kuhusu lile sanduku la Mungu.
Unaona venye Charge hapo. Charge hapo. Hii yote iko live. Ukifungua utaiona tu.
Wakasema hili sanduku kwa kweli, hili sanduku limetulemea.